Mami.
Niambie.
Kwanza nisamehe kabisa kwa sababu najua nimekula muda wako kukutoa huko kukuleta hapa. Sawa?
Hamna, hata usijali Mai.
Unajua kilichonifanya nije huko ni nini?
Eh.
Jana, juzi, mimi na wewe tujaonana.
Ni kweli. Usijali, si nimekuja sasa. Ndio uniambie.
Umenifanya nigundue kitu kimoja. Unaniheshimu?
Usijali.
Yaani bila kuniheshimu mimi nadhani usingekuja huko, si ndio?
Amna, usijali Mai.
Kweli.
Usijali.
Alafu mbona kama uko happy hivi nini? Una shida gani?
Hamna, mimi mbona niko sawa, niko sawa.
Pige chini.
Mai huyu ndo alinibia simu yangu.
Udogo, wewe dogo, dogo. Wewe dogo njoo, njoo. Udogo. Wewe njoo dogo, njoo, njoo.
Ndo huyu huyu.
Njoo. Udogo ndo aliyokuibia simu.
Ndo huyu huyu alinibia simu.
Au umemfananisha udogo? Amjua sister.
Huyu huyu Mai ndo alichukua simu yangu.
Vipi wewe, acha kujipendekeza.
Udogo si alikuwa kofi tu mke wangu, kofi moja anakaa chini anakupa simu. Dogo, rudisha simu.
Ndo huyu huyu.
Simu gani vipi wewe, mbona unatia pigo za Rose Muhando?
Mwambie atoe simu Mai huyu.
Dogo, mpe simu, acha kutafuta matatizo ambayo sio ya msingi. Mpe simu tu tuachane hapa njiani utembee na mambo yako. Si umenielewa?
Sio ni nitolee sura ya mapenzi basi hapa.
Mwambie atoe simu.
Udogo, dogo na kaza yani baada ya lete simu hiyo bwana.
Sio na kaza, kwani wewe vipi? Achana na mimi vipi wewe, afu sikia brother. Yaani masuala ya kunifuatilia staki, sawa?
Mimi sijakufuatilia. Si umenielewa dogo?
Yaani nitakumaliza, yaani nitakupa suna bila ganzi yani. Afu sikia na wewe. Masuala ya kunifuatilia fuatilia ukome. Yaani ukikutana na mimi ona kama umeingia leba, yaani sehemu yenye uchungu.
Dogo sikiza ngombe, acha kumtisha huyu sister. Sijui umenielewa. Umechukua simu yake afu acha kuendelea kumtisha tisha.
Afu na wewe silete pigo za kimama.
Fanya hivi, nenda. Nenda dogo. Sawa.
Takutoa mimba. Umelianzisha. Takutana kitaa.
Dogo unaongea maneno makali sana dogo, mimi nitakucheki tu.
Au sio?
Umeongea maneno makali, mshukuru sana mtoto wa kike. Yaani mimi na wewe, yaani mimi nilikuwa nakumaliza hapa hapa dogo. Yaani mshukuru.
No. Nini sasa? Aya, ameshaenda. Umekazana dogo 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 dogo.
Hivyo vitu vya kununua tu. Mtu ana kisu wewe unaweza ukamletea hivi hivi.
Sasa unajivimbisha hapa na minyama nyama yako haya, umemfanya nini sasa huyo dogo? Aya, ndo kashaenda sasa.
Kwa hiyo nimuue niishi jela maisha, wewe uendelee kula bata oh.
Una lolote?
Uishi peke yako. Ah, niambie nimfuate nimuue tu kwa sababu mimi udogo anishindi. Wewe udogo kofi chini anakojoa una
Aya, umemfanya nini sasa hapa? Kofi chini umemfanya nini sasa hapa? Umekalia tu kuongea hapa.
ina haja gani vitu vya kununua tu hivyo?
Achana na mimi.
Njoo. Njoo, dogo bado hajaondoka huyo. Shauri yako. Jifanye una hasira hapo. Sasa yani cha kukufanya hapa mpaka ushindwe kupanda pikipiki.
Mungu anaumba, unajua.
Sikia wewe. Wewe nenda nyumbani, wewe tafutana nyumbani. Wewe.
Nenda
Wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu, si ndio?
wapi hamna. Yaani hapa unapoona hapa huyo mwanamke ameniambia kuna shangazi yake anakuja. Akaniambia tumtafutie chumba vizuri. Afu hii guest mimi ni ya mjomba wangu. Sasa nikamwambiaje? Hapa hapa patakuwa sawa na bei wamempunguzia kabisa vizuri.
Hebu nisikilize, sawa?
Sasa
Kwa muda wewe ni mke wetu kwa masaa kadhaa. Sawa? Wewe ni mke wetu kwa masaa kadhaa. Chumba kile kile ulichokitumia na mke wangu mimi. Kitanda hicho ulichokitumia na mke wangu mimi ndio unachoenda kulalia wewe.
mama we, mimi ni mwanaume mwenzio.
Mpeleke ndani.
Mimi ni mwanaume.
Mafuta yapo? Yapo. Mpeleke ndani.
Wametoka kunibomoa kisambo tena na wewe unanifanyaje hivi? Umbwa wewe.
Wewe. Njoo. Njoo.
Eh? Mwamba mwenyewe.
Njoo bwana.
Na. Eh? Kaka
Njoo hapa. Nani kakwambia kama hapa maskani panaliwa hapa? Wewe mtoto wa kiume takiwa ukazo, unalia nini?
brother.
Jishikilie.
Hai, nimejishikilia.
Niambie sasa.
Brother, dunia sio mbaya.
Nimekwambia usilie, wewe jishikilie, ongea. Kimya kimya.
Kimya kimya. Sasa kimya kimya utonisikia mkubwa. Iko hivi. Mimi wamenifanyia vitu vibaya sana.
Kaa. Unalia nini?
Mimi nimekuambia ukweli. Wameniponda tope.
Nani kakuponda kisamvu?
Kuna jamaa mmoja hivi na kitambi hivi na wenzie ndio amenifanyia hivyo. Kama unavyojua mkubwa, mura vya watu na vyake uliwa, na mimi wamenitafuna, wamekula na mimi vya kwangu. Mimi nilikuwa na tabia ya kutembea na mke wake na naye guest, napata joy, nikamfanya kama mke wangu.
Umechukua mke wa mtu. Si wangekuua tu wewe, mbavu wewe.
Hey, Mtemi.
Wewe unachukua mke wa mtu.
Unanimalizia sasa.
Sambaa basi. Sambaa, nimekwambia amka hapo. Kimbia, yani usichechemee, kimbia. Kimbia. Tano uchawi saa hizi hapa.
Kumbe cheleko.
Mama wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Nakupenda sana.
Unajua kweli mimi nilikuwa nimeshafanya maamuzi. Sawa? Na maamuzi yangu ni haya. Nimeamua nikuache huru ili wewe uendelee kuna huo ujinga wako, ufanye mambo yako kwa amani na wewe jamaa yako. Sawa? Nimeamua nikuache huru kabisa kabisa kabisa. Uendelee na maisha yako na wewe jamaa yako.
Hapana mama wangu, yule ni mdanganyifu tu, na kwa vile ananiona niko kwako ndio maana anaamua kufanya hivi.
Kumbe unajua ni mdanganyifu. Unajua kabisa ni mdanganyifu yule.
Hivi wewe hapa kwangu ulikuwa unakosa kipi? Ulikuwa hauli? Ulikuwa uvai?
Navaa.
Ulikuwa unakosa kipi hapa? Mpaka ukaamua kutoka kwenda kwa yule jamaa, ulikuwa unakosa kipi hapa kwangu? Niambie.
Na hapa mume wangu sitarudia tena. Na nikirudia Mungu anichukue.
Ukirudia Mungu?
Mungu anichukue.
Unajua maneno yanaumba. Unalijua hilo? Maneno yanaumba, unalijua hilo? Ukirudia Mungu na iwe hivyo.
Anichukue.
Yaani ukisharudia tu kunisaliti mimi hapa ndani, Mungu akuchukue. Si ndio umeapa mwenyewe hapa kwa moyo wako?
Ndio.
Ukirudia Mungu basi iwe hivyo. Ukirudia Mungu akuchukue. Mimi sina shida hapo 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 hapo, nimekuelewa vizuri. Hapo tumeelewana.
Asante mume wangu.
Hapo tumejapokuwa inaniuma sana kwa kweli yani.
Napenda.
Yaani inaniuma mno. Yaani kweli mke wangu katoka ndani hapa kwenda kwa jamaa.
Mume wangu.
Yaani basi tu.
Sikiliza, nilichogundua udogo ananikwepa. Ila mimi na yeye leo lazima tumalizane. Ndio nakwambia huyu dogo akwepa akwepavyo, mimi lazima nimuue huyu dogo.
Haya.
Siku ile nimwambia kwamba acha visu mimi na yeye tufight, akaogopa. Sasa leo ngoja nikuonyeshe udogo unachokuja kumfanya. Chukua jiwe. Chukua jiwe.
Huyo dogo anakaa hapo.
Hapa.
Anakaa hapo.